Jibu, salamu alaikum, vipi hali ndugu yangu? Mimi naitwa Abdulaziz kama chairman wa hizi gari ndogo, na jana nilikuomba hiyo picha kwa vile nilikuona kwa TikTok hapo. Sasa wana group wamesema kweli ndugu yetu hata kama ana makosa ni yeye ama ni nyinyi, basi twaomba msamaha kama sisi wana grupu wa gari ndogo za Lamu, na sote ni wakosa, hatujui mwenye mkosa zaidi ni upi. Huenda kawa labda yeye hakuwasha indicator, ama ni yeye pia labda katika safari muafala mafikra mingi maskini hakuiona kamwe. Basi tumeomba msamaha kwa ninio, yani madhumuni yake. Pili, ndugu yetu pia maskini alikuwa na stress sana. Unajua ndugu yetu alikuwa ameumia mguu mwezi uliopita, amepoa, ameanza tena kazi, gari mara ikachapa gasket nini. Ile trip iliyokuwa yuanza tena ni ya pili, maskini gari ndo ile imepatikana mitihani. Kwa hiyo naomba umtumie salamu pia Abu Shuraim, hii aisikie. Tumemwomba msamaha kama sisi madreva twaomba, yani twaomba kama sisi madreva twaomba kama kutakuwa na shukurani pia la ndugu yetu pia na mitihani, ama kutapatikana tajaluna naye mumwangalie naye pole yake pia, sababu maskini na mitihani. Sisi wenyewe pia tutajitahidi kumtumia pole, lakini kama ninyi pia mtapata taa ya kumwangalia maskini Ramadhani na mastress na mafamili haya, ona ile ndo riziki yake anavyoitafuta maskini pale. Naona kama huu mwezi mzima sasa ile gari kushughulikiwa si sasa ile. Kwa hiyo kama itatokea tajaluna naye mumwangalie naye ndugu yetu, hata kama ni kwa parcel tutamtumia ama hata vyovyote vile. Wewe ongea na Abu Shuraim pia, maskini ile gari imeumia na ni mitihani na Ramadhani, unajua kama mtu mwenye mafamili nini ndo tazidi stress. Inshallah salamu zangu zimfikie pia Abu Shuraim na nyinyi nyote mliopata ajali, mliomia ama kama mkuumia, basi twaomba radhi kama sisi madereva wa Lamu wa gari ndogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, jambo la kwanza napenda niseme ya kwamba siku ile ile tuliogongwa tulimsamehe kijana wetu na tukamwambia kwamba yeye aende akatengeze gari yake na mimi nikatengeneze gari yangu, na nikaweka azma nikasema ya kwamba nitakapokumaliza kuitengeneza gari yangu insha Allah na yeye tutamchangishia ili aweze kutengeneza gari yake. Lakini mpaka sasa kwa vile kuwa mambo ni mingi, majukumu ni mengi, mpaka dakika hii bado gari yangu iko gereji, haijakamilika yani kutengenezwa. Kwa hivyo inshallah gari yangu itakapokuwa tayari basi nitaasiliana na nyinyi na tutaweza kumchangishia kijana wetu na gari yake inshallah iwe sawa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.